Katika video hii nakuletea top 10 ya shule ambazo zimeweza kufanya vizuri katika matokeo ya kidato cha nne mwaka 2024 kuelekea mwaka 2025. Tukianza na namba 10. Namba 10 imechukuliwa na Mahua Seminari iliyopo mkoani Kilimanjaro. Tukiangalia namba 9, namba 9 imechukuliwa na St. Joseph Boys Science ambayo nayo inapatikana mkoani Kilimanjaro. Namba 8 imechukuliwa na St. Dominic Savio ambayo iliyopo katika mkoa wa Iringa. Namba 7 inachukuliwa na Tengeru Boys ambayo inapatikana mkoani Arusha. Namba 6 wamechukua Feza ya mkoani Dar es Salaam. Namba 5 imechukuliwa na Hames ya mkoani Pwani. Namba 4 imechukuliwa na shule ya Ilboru iliyopo mkoani Arusha. Wakati huo namba 3 imechukuliwa na Kanosa ambayo inapatikana Dar es Salaam. Namba 2 imechukuliwa na Kemebosi ya mkoani Kagera. Hebwana, kabla hatujakwenda kuangalia shule namba 1, napenda uchukue nafasi hii uweze kuingia Instagram uweze kunifollow mimi msanuaji wako wa nguvu, naitwa Tino la Diva. Ukinifollow unakuwa unatisha sana. Nafasi ya kwanza inachukuliwa na St. Francis ya mkoani Mbeya. Hebwana, St. Francis ni miongoni mwa shule ambazo zinafanya vizuri takribani kila mwaka. Ni miongoni mwa shule ambazo zinafanya vizuri sana. Yaani katika top 5 ya shule ambazo zinaweza kufanya vizuri miaka yote, nafikiri hii St. Francis ni miongoni mwa shule ambayo inatakiwa ipewe pongezi. Hebwana, ulikuwa na mimi mtangazaji wako Tino la Diva, na kusi uweze kusubscribe hapo chini, lakini pia unaweza kunifollow kupitia Instagram page yangu, unapatikana kama Tino la Diva, unakuwa unatisha sana. Kwa sasa mimi na sign out, tukutane wakati mwingine tena. Hebwana, kuna video hapo chini nimekuletea top 10 ya wanafunzi ambao wameweza kufanya vizuri katika mtihani wa kidato cha 4 mwaka 2024. Hebwana, shout out kwako.